A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Mpendwa mpenzi mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Bin Khamisi Online TV, leo nataka nikueleze madhara ya jini anayejulikana kwa jina maarufu jini mahaba. Jina hili la kuitwa jini mahaba siyo jina lake rasmi, wengine humuita jini dume, na hili pia si miongoni mwa majina yake. Nimekutajia jina hili kwa sababu ndio jina maarufu, jini mahaba, jini mahaba, wengine namuita jini dume. Sasa leo nataka nikutajie alama kwanza, nikutajie alama za jini huyo ili ufahamu kama unaye ama huko naye. Kisha baada ya kukutajia alama nikutajie madhara yake, kisha tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kulitatua tatizo hilo kwa yule ambaye analo tatizo hilo. Mpendwa mpenzi mtazamaji wa channel hii, ukiwa na dalili moja miongoni mwa dalili hizi nitakazokutajia, basi wewe ni mmoja miongoni mwa watu ambao wamesibiwa na jini huyo ajulikanaye kwa jina la jini mahaba. Dalili ya kwanza au alama ya kwanza ya mtu mwenye jini mahaba ni kuota usiku akiwa usingizini anashiriki tendo la kisheria, bimaana tendo la ndoa. Ndugu yangu, ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke, uwe mzee, uwe kijana, uwe mtoto, kama unaota ndoto ya aina hiyo, basi wewe umesibiwa na jini huyo ajulikanaye kwa jina la jini mahaba ama jini dume. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili ni mwanamke kulala usiku kisha akaota ndoto ana ujauzito. Basi mwanamke atakayelala akaota ndoto ya aina hiyo, mwanamke huyo amesibiwa na jini huyo, jini mahaba, kwa lugha nyingine jini dume. Alama ya tatu au dalili ya tatu ni mwanamke kulala usiku kisha akaota ndoto amejifungua watoto wawili pacha, au ameota amejifungua mtoto mmoja, awe wa Kiarabu, awe wa Kichina, awe wa Kizungu, awe wa Kiafrika. Lakini mwanamke akilala akaota ndoto amejifungua, basi mwanamke huyo amesibiwa na jini huyo aina ya mahaba, ama kwa lugha nyingine jini ashki, au kwa lugha nyingine jini dume. Alama ya nne na ni dalili ya nne ni mwanaume au mwanamke kulala, iwe kalala mchana au kalala usingizi wa usiku, kisha akaota anawaona watu wanafanya tendo la kisheria, au anamuona mwanamke amejifungua na amebeba mtoto wake, katoka kujifungua leba, amembeba mwanawe. Basi ujue ukiota ndoto ya aina hiyo, hiyo ni alama miongoni mwa alama za mtu aliyesibiwa na jini huyo, jini dume, kwa lugha nyingine jini mahaba. Alama ya tano na ndiyo dalili ya tano ni mwanamke au mwanaume kulala usiku akaota yupo katikati ya kundi La wanaume. Yaani kama ni mwanamke anaota yupo katikati ya kundi la wanaume, au kama ni mwanaume anaota yupo katikati ya kundi la wanawake wamemkalia uchi, kila mmoja anamshawishi kwa namna yake tofauti tofauti. Basi ujue wewe umesibiwa na jini dume ama jini mahaba, kwa lugha nyingine tunamuita jinu ashki, ni moja miongoni mwa sifa zake. Mpendwa mpenzi mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Bin Khamisi Online TV, hizi ni dalili, ni alama chache miongoni mwa alama nyingi za mtu ambaye amesibiwa na jini mahaba. Na hapa nimekutajia kwa uchache tu kwa ajili ya kuzingatia video yetu isiwe ndefu sana kiasi cha kukuchosha. Lakini nataka nikueleze madhara yake. Madhara sasa ya jini huyu ni haya yafuatayo, japo pia na yenyewe tutaeleza kwa ufupi, lakini nakuomba uridhike na utosheke, kwa kuwa hii itakuwa ni video yetu namba 1 ya kuzungumzia alama za mtu mwenye jini mahaba pamoja na madhara yake. Moja miongoni mwa madhara ya mtu aliyesibiwa na jini huyu, jini mahaba ama jini dume, akiwa ni mwanamke, kwanza anakuwa na tabia ya kumchukia mme wake hata pasipo na sababu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Kitu kidogo kinakuwa kikubwa, kumbe mwanamke huyu amesibiwa na jini mahaba. Dalili ya pili ni mwanamke huyu kukosa hisia ya kufanya tendo la kisheria, bimaana tendo la ndoa. Mwanamke anakosa, anawajibika kwa maana kwamba kwa ajili kaolewa, lakini hana hisia yoyote ile. Basi mwanamke huyu, hiyo ni moja miongoni mwa madhara ya mwanamke aliyesibiwa na jini mahaba. Lakini madhara aina ya tatu ni mwanamke kuto kushika ujauzito. Mwanamke inawezekana asishike ujauzito, tatizo kubwa ni jini mahaba. Madhara aina ya nne ni mwanamke kushika ujauzito na siku akiota ndoto miongoni mwa ndoto tulizozizungumzia hapo nyuma ya video yetu, basi ndani ya siku 3 mpaka 4 mimba hiyo inakuwa ni yenye kuporomoka. Alama na dalili ya tano, saa nyingine mwanamke sehemu zake nyeti huwa kavu sana kiasi kwamba anapokutana na muenza wake katika tendo la kisheria huhisi maumivu makali sana. Hii ni moja miongoni mwa madhara ya jini mahaba. Mpendwa mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, ni kuombe na nikujulishe jambo. Kwanza, kama ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini pia nikujulishe jambo kwamba haya madhara ya mtu aliyesibiwa na jini dume, jini mahaba, hapa pia tumeyaeleza kwa uchache mno, lakini madhara ya mtu aliyosibiwa na jini dume yako mengi mengi sana. Saa nyingine pia hata kwa baadhi ya wakina baba, uwezo wa nguvu za kijinsia unakuwa mdogo sana. Kumbe mwanababa huyu amesibiwa na jini mahaba, bimaana jini dume, au mkewe amesibiwa na jini mahaba au jini dume, kwa sababu jini huyu likimtawala mwanamke kwa muda mrefu, basi mwisho wa siku linabadilisha upande wa pili, linampunguza nguvu za kijinsia baba mwenye nyumba. Ni kuombe basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uwe mmoja miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao watakuwa ni wenye kuzipata video zetu. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.